Pokea utukufu, tumwambie wote wastahili ewe
Bwana,
wastahili, wastahili.
wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu.
Amen, amen, amen. Salimi yako mwenzako na umwambie utabarikiwa. Mwambie utainuliwa zaidi na Mungu atatenda mema kwako. In Jesus name. Praise and worship team, tuwapigie makofi mazuri. Hallelujah. Na wewe jipigie makofi mazuri. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na leo ninataka nifundishe tu neno la Bwana kiasi, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Bwana atukuzwe. Kuna maswali nimekuwa nayo, na pia Mungu amenisaidia sana kwa wakati huu. Mungu amenisaidia sana na amenifanya nirudi mbali sana. Kama leo usiku wangu ulikuwa mzuri, nimeongea na Mungu mambo mengi sana, na nilipokuwa ninaamka asubuhi kuna mambo nimefikiria sana, mpaka ninashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na Mr. Waithaka na nikampata Pastor Steve na tukakuja naye tukiongea, na nikamuuliza swali. Bwana asifiwe. Hallelujah. Maana katika haya maisha Mungu atakupatia watu wa kukuongelesha. Mungu atakupatia watu wa kukuonyesha njia. Unasikia? Katika haya maisha Mungu atakupatia watu wa kukucorrect ama kukuambia wacha hii njia, pita hii njia. God ata make sure amekupatia watu wa kukuelekeza. Praise the name of the Lord. Na katika maelekezi yale ambayo tutapewa, uamuzi ni wetu. Aidha tutachukua yale mafundisho ama yale maelekezi ama tutayakataa. Uamuzi wa kutenda na kutotenda uko mikononi mwako. Lakini watu wa kukuambia wapo na watakuwa wengi sana. Utafungua television, watu wa kukuambia watakuwa pale. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Utafungulia redio, watu wa kukuambia. Utakuja kanisani, watu wa kukuambia. Ukiwa nyumbani, watu wa kukuambia. Yaani Mungu hatakubali upotee, ila wewe tu mwenyewe uamue ya kwamba mimi nimeamua kupotea. But kama umeamua kupita ile njia sawa, God ata make sure ya kwamba somebody somewhere atakuonyesha njia. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Tulipokuwa tunakuwa ama wazazi wetu wanatulea, wengi wetu hapa sana tulipenda kula sukari. Angalia mwenzako, huyo aliiba sukari ya mama. Praise the name of the Lord. Umemwona vizuri? Huo mdomo hivyo unauona. Alafu anaulizwa mlikula sukari? Hapana, lakini sukari imekatalia wapi? Mama alikuwa anauliza na ni nini hii? Bwana asifiwe. Kama kuna mtu kama huyo, mkono juu mbele za Bwana na usidanganye, ushaikula sukari. Tuko wote. Praise the name of the Lord. And I remember kama mimi nilikuwa nasema ya kwamba wakati nitakuwa mtu mzima, Bwana asifiwe, nitanunua sukari kilo 1 nikule. Praise the name of the Lord. Sasa ninapatanga hata si kilo 1 na sikuragi. Bwana asifiwe. Ushawahi jiuliza Kwa nini wewe ulikuwa unapenda kula sukari lakini wazazi hawakuwa wanakula na ni wao wananunua? Bwana asifiwe. Ushawajiuliza? Praise the name of the Lord. Yaani wewe yule ambaye ako na uwezo wa kununua akule, Pastor Ben hakuli, lakini huyu ambaye hana uwezo anaimba na anakula. Na sijui kana kwamba ushawajiuliza, even hata wakati mwingine tukikua, kama ungeenda kwa hoteli na hata si hata wakati mwingine hapa, hata sasa hapa kuna watu ambao wako hiyo level ya kwamba akienda awekewe sukari hapo. Uliza mwenzako, unawekanga vijiko ngapi ile sukari haujanunua? Amen. Wako hapa wenye kuweka sukari mpaka sukari inakatalia chini kwa kikombe. Halo? Na walikuweko, but the time is coming, wewe mwenyewe utaweka kijiko moja na itoshe kwa kikombe, na hakuna mtu atakupimia mwenyewe. Mwambia mwenzako utajua kupima. You will know. Bwana asifiwe. Hautapimiwa, mwenyewe utajua kupima. The time is coming for that. Na wakati ule ukifika, mwenye alikuambia usiweke sukari nyingi hata kuweko. Halo? Hata kuweko. Saa hii mama yangu hakuwagi kwangu na kuna sukari na sikuragi. Nina uwezo wa kununua sukari na sikurangi, na mama haniangalii na mama hawezi niuliza, lakini mwenyewe na maisha yangu nimejua kujipanga na nimejua sukari si ya kukuliwa. Juzi niliona haka katoto kangu kadogo Emmanuel kakikura, kakaambia kura, the time is coming, itakuwa hapo na hutakula. Hata mimi nilikuwa hapo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. For that, watu wa kukuambia mambo wako, my friend, but the time is coming, hawatakuwa. Kuna wakati unakuja Bishop Mûirûrî hatakuwa karibu na wewe. Amen. Mimi sitakuwa nikuulize ulifanya nini ama ulienda wapi ama ulikula. Sitakuwa. But mwenyewe utajiambia hii kitu si mzuri. Mwenyewe. Ambia mwenzako mwenyewe. Na sioni kama mko serious leo. Hebu msalimie, mwambie mwenyewe. Mwambie hautaambiwa na mtu. Wewe mwenyewe. Kama vile hukurangi sukari leo. Na umuulize ama unakuranga bado. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Zamani wazazi walikuwa wanatuambia every time, beba handkerchief. Beba handkerchief. Mpaka wakati mwingine hakuna handkerchief. Unakatiwa kinguo kinapangwa vizuri kama handkerchief, unapewa na hauna homa. Amen. Leo hii hakuna mtu anakuambiaga beba handkerchief. Mwenyewe unabebaga na una homa. Hata yangu iko hapa na sina homa, na ni mama aliniambia nibebage. Ambia mwenzako sheria ya mama ina nguvu. Halo? Na mtu akitoka bila handkerchief anaonanga ya kwamba hajafanya vizuri na hana homa. Tajori ucio gikane nayo murie uko na handkerchief na una homa ama ni ya nini? Praise the name of the Lord. Na hii ni kitu pastor tulikuwa tunaambiwa tunakataa, lakini saa hii ni sisi tunajiambia tubebe. Si kuambiwa na mtu. Yesu alikuwa anaambia mitume waombe. Arabu yeye anawaacha hapa, anaenda kuombea mahali kama pale. Biblia inasema ya kwamba mahali pa kutupwa jiwe, kwa maana alikuwa na uchungu sana ndani ya moyo. Na Yesu alikuwa anataka aende hapo ndio akiomba wasisikie vile anaomba. There is time unafaa kuomba na mtu mwingine asijue vile unao, hata kama mmeenda kwa mlima na yeye. Amen. Na hiyo ni Yesu alitufundisha. Yesu alikuwa anawauliza, hamwezi omba hata wanawa, maana alikuwa anawaacha, akirudi anapata wote wameng'orota. Kwanza Petro naonaga kama alikuwa anang'orota kabisa.
Amen. Anakuja anawaita, anawaambia watoto simuombe. Amen. Mpaka anawauliza hamwezi omba at least 1 hour, lisali moja. Alafu wanaamuka wanaanza maombi, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akienda tena, akienda maombi na huko wanalala tena. Amen. But ukisoma Yesu alipotoka akaenda, Yesu alipopaa mbinguni, hakuna aliyekuwa anaambiwa aombe. Wao wenyewe walikuwa wanajua masaa ya maombi, na wenyewe walikuwa wanajipeleka kwenye maombi. Amen. Hebu geukia mwenzako mwambie kuna wakati utaenda fellowship bila kuambiwa. Hebu mwambie tena, mwambie wewe utatafuta Mungu bila kuambiwa. Praise the name of the Lord. The time is coming, my friend. Hautaambiwa na anybody, but wewe mwenyewe, praise the name of the Lord, utajua umuhimu wa kwenda fasting bila kuambiwa na mtu. Hautagojea fasting ya church ati tunafunga Wednesday. Wewe mwenyewe. Kama leo hukuragi sukari, mimi unichagasha. Na ule mdomo ndio huko, ule mkono ulikuwa unachukua sukari ndio huko. Hebu fanya mkono hivi, huo huo mkono, huo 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 mkono ndio huo. Praise the name of the Lord. There is time tulikuwa tunaishi hapa na my son Kevin. Kevin, kuja nikutumie kidogo. Huyo Kevin, na ni mzee wa mtu huyo. Bwana asifiwe. Hebu cheka vile unachekanga. Huyu ni mzee wa mtu. Ah, cheka. Yeah. Bwana asifiwe. Huyu Kevin. Na kama kuna mtu alikuwa anataka kunywa sukari mingi ni huyu. Alikuwa naiweka hivyo hivyo. Nikamwambia one day, Bwana asifiwe, utaipima mwenyewe. Hapa weka vile unataka, utaipima mwenyewe. Saa hii naamini Kevin anajua kilo moja ya sukari inafaa kumaliza siku ngapi kwa nyumba. Huyu anajua ama hujui?
Najua.
Praise the name of the Lord. Lakini kuna time hakuwa anajua. Ikikuja nilikuwa ninawapata huku tukinunua sukari, mtu anapika kachai kake. Ukikaa ukitembea tembea unakuja unapika kako. Ukiendaenda unapika kako. Saa hii ninajua labda anasema chai asubuhi, jioni maji. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku na wakati unafika sio wa kupangwa, ni kujipanga mwenyewe. Bwana apewe sifa. My friend, the day is coming. The day is coming. Kwa hivyo siku ya leo ni nini nataka kusema ama ni nini nasema? Ya kwamba mambo haya yote tunaona yanatusumbua leo, hata maishani, hata kwa watoto wetu, hata kwa nini, yapatie muda. Nilimpa muda, sasa anajua kilo moja inafaa siku ngapi. Rudi kwa kiti my son. Mpigieni makofi, anajua. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nikitaka kusema ya kwamba tusisubuane na mambo. Give it time. Yapatie muda, yapatie nafasi, my friend. Amen. Wakati wa kutafutiwa Mungu na bishop utaisha. Ujue ya kwamba it is my time kutafuta Mungu kivyangu. Wakati wa kutafutiwa Mungu na your husband or your wife utafika mwisho. Ujue ya kwamba sasa ni mimi na Mungu. Tumukumu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mi kuna mambo yanafanyaga nishukuru Mungu, hata kama si mazuri wakati mwingine. Tulikuwa tunaishi upande wa Kiguaro na tukawa na shida sana. Shida, sisi tumepitia shida na mke wangu tulipooana, na tukawa hata chakula hakuna. Amen. Nguo zangu zimeisha, viatu zangu zinaisha, kila kitu ikawa yani tulikuwa na shida mingi sana, shida mingi, si nyingi, mingi. Unajua kuna nyingi na mingi, zetu zilikuwa mingi sana. Bwana asifiwe. Nyumba yetu ilikuwa inanyesha, tulikuwa mpaka Ile juara tulipewa wakati wa harusi, ile mattress tulikuwa tunajifunika juu wakati kunanyesha na mke wangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi nilikuwa muombaji sana. Saa 9 lazima ningeamka kuomba, alafu nikimaliza saa 10 na kitu hivi naenda morning glory. Lunch hour lazima ningeingia na kule kwingine. Ikafika wakati mke wangu akachoka na maombi, kwa sababu aliniuliza, huyu Mungu tunamuita na haitiki. Mimi sitarudi kuomba. Na aka relax. Ambia mwenzako relax. Taamuka mwenyewe. Bwana asifiwe. Kulitokea mapusi, mapusi usiku, manyau, manyau. Manyau ilikuwa inamnyonga. Ilikuwa inamkalia kifua. Mpaka anajiita, iyoe, iyoe, kuliko aniite Mûirûrî anaita iyoe, iyoe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anaamuka akiwa amesuka, ananiuliza, siuamuke na ninanyongwa. Ninaomba, unamwambia mimi sinyongwi. Bwana asifiwe. Mimi narudi kwa usingizi, namwambia mimi sinyongwi. Amen. Namwambia ukiomba kama mimi hutanyongwa. Alirudi kwa maombi kwa sababu ya manyau. My friend, ambia wenzako kuna kenyau. Kuna kenyau. Bwana atukuzwe. Ukikumbuka ya kwamba utanyongwa, utaomba. Utaomba. Praise the name of the Lord. Mimi hata kama mambo mengine si mazuri, wakati mwingine naonanga hili jambo ni zuri, limemleta huyu mtu karibu na Mungu. Amen. Unajua kuna mambo mengine yanainuka hata bila kuambia mtu ya kwamba twende. Yeye mwenyewe ndiye anakuita. Anakupigia simu anakuambia wewe amka tuombe. Unamuuliza ati maana hajawahi kuambia amka tuombe. Unasema no. Halo, anakuambia tena amka tuombe. The time is coming. Praise the name of the Lord. My friend, kile unaambiwa leo fanya kitakusaidia tomorrow yako. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Nilikuwa ninawaambia mara nyingi sana, nimekataa sana kwenda nchi za nje. Nimekataa. And I remember nikiambia Waithaka wakati mmoja nikamwambia sitawahi enda nje ya nchi Steve akiwa hana mke. Amen. Maana nilikuwa ninaona Steve kuna mahali ataenda lakini bila mke hawezi. Nikakanzo zote nilikuwa nimealikwa huku na huku, nikakanzo zote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. But now kuna mlango tayari umefunguka. Amen. Sasa the problem, huyu mtu alikuwa ananiuliza, ukikuja utarudi ama tutengeneze mambo yako yote uite familia baadaye. Wewe unaonaje? Hebu uliza mwenzako, wewe unaonaje? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wewe unaonaje? Eh? Hebu uliza mwenzako, kama ni wewe ungeenda na urudi na mambo yako sawa. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Now kile ninataka kusema ni ya kwamba the time is coming. Wapendwa, vile tulikuwa tunaambiwa tuache kukula sukari, hatusikii, tunajificha. The time is coming. Utaangalia nani atakwambia usikule na iko hapo. Na hakuna mtu anakwambia lakini hauikuli. Bwana apewe sifa. Nataka kusema nini? Mungu ametupatia grace kubwa sana. Watu wale tumekuwa na wao haswa miaka 3, miaka 2, miaka 4, miaka 5, hata mwaka mmoja, wanajua mimi najitoa kwa ajili ya moyo wa mtu na kwa ajili ya maisha ya familia. Praise the name of the Lord. Na every time unajua ukifika hapa upate bishop, mambo yatakuwa sawa. Ama si kweli? But the time is coming. Wengine hata niliona ya kwamba Watu wengi wananisikiza kwa redio, lakini washirika wa hii church, wacha ahubirie hao, si tutaonana Sunday. Unalala, the time is coming, utatafuta makao. Uko na zile clip za Inooro, uko na zile clip. Hebu geukie mwenzako mwambie, guy, the time is coming. Praise the name of the Lord. Wapendwa, nilikuwa ninaangalia nikaona ya kwamba haya maisha yana wakati wake, na usipotumia wakati ule Mungu amekupatia vizuri, utakuja kuregret in life. The time that God has given you, use it very well. Tumia wakati huo vizuri. Amen. Kama tunasema tuombe, omba. Kama unaambiwa hii, sikia vile unaambiwa, maana wenye kukuambia atakuweko, lakini there is time utamtafuta hatakuwa karibu. Bwana apewe sifa. Yesu alipokuwa anaambia mitume hivyo waombe, hawakuwa wanaona umuhimu wa kuomba sana, maana Yesu yuko pale. Kama kuna mtu mwingine nilimuuliza, na kwa nini huombangi? Akaniambia kwa mi dad siwezi omba ukiwa hapa. Nikamuuliza kwa nini? Sinajua heaven yote iko hapa. Bwana asifiwe. Najua heaven yote iko hapa, malaika wako hapa wametulinda. Akaniambia mimi hata twende nje na wewe, hata tulale nje sitaomba, najua security iko tight, bora tuwe area. Praise the name of the Lord. Yeye alikuwa anafikiria nitakuwa area tu kila wakati. Mungu akaja akafanya kitu nikawa siko area. Praise the name of the Lord. My friend, my friend. Hebu geukia mwenzako mwambie my friend. Muite tena. Muite tena. Mwambie the time is coming. Mwambie tumia muda huu vizuri. Praise the name of the Lord. Wacha niongee kidogo juu ya uamuzi. Mungu aliponitokea leo aliniambia kwamba nije niwaambie maisha haya si kama ule mchere unaitwa jeri. Unajua kuna mchere tunaitanga jeri na si wa Ben. Praise the name of the Lord. Mnajua mchere jeri? Mchere jeri ni ile unapika kitunguu pamoja, waru, bosho na unaweka mpaka boga huko ndani, yani zinabebana. Mchele inabebwa na waru, unapata imebebwa na boga, imebebwa na nini. Haya maisha si mchere jeri. Praise the name of the Lord. Mungu akaniambia kwamba haya maisha ni ya mtu binafsi, sio ya watu. Na Mungu haangalii watu, anaangalia mtu. Haya maisha si ya kuangalia huyu anafanya nini, hapana. Haya maisha ni ya kuangalia wewe unafanya nini. Na Mungu hatembei na watu, anatembea na mtu. Even of this church today, tariwo mothere, Mungu atabariki watu leo, na kuna watu wataachwa bila kitu hapa tu. Mungu yuko hapa leo. Kuna watu hawamsikii Mungu kwa yoyote, na mimi mnasikia yuko hapa mpaka ananinenea. Na kuna watu wanasikia kuko kafu. Ni kukafu. Halo? Kama yule mama mwingine nilikuwa nawaambia, tulikuwa tunashiriki na yeye. Arabu anakuja kwa ofisi ananiambia kwamba, he, pastor, umuthi gutiuma na through. Amen. Kuliko aseme breakthrough, alikuwa anasema through, maana ni mzee mzee. Umuthi gutiuma na through. Sasa una shida huyu mama utamfanya namna gani? Na sijui kana kwamba mnajua wakati wowote pastor akisimama hapa ama mhubiri, Pastor Benny, you know that. Ukose breakthrough, neno liache likose kutoka, mtu unasikiaga vibaya kama unaweza goga mtu nini gundi ya inioro, Umgonge nini inaitwa nini? Gundi ya mapua. Bwana asifiwe. Lakini saa ile mimi nimeumia, Nimeng'ang'ana na madhabahu mpaka nimemaliza, naingia kwa ofisi na yeye anakuja. Anaingia ananiambia kwamba ai omothe mutungatĩri gutiuma na thuru. Yaani unashindwa huyu mama. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leo nataka kuambia kwamba maisha ni uamuzi na maisha si yetu. Wokovu si wetu, wokovu ni wangu. Na ndio tunasemaga kwamba Jesus is my personal savior. Hebu elezea mwenzako, Jesus is my. Kwa hivyo Yesu sio sisi ameokoa, ni mimi ameokoa. Jesus is my personal savior. Kwa nini tunasema personal? Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Lazima uelewe na ujue wokovu huu sio wa kushikania. Mimi niliambia mke wangu siku moja, nikamwambia nitashukuru sana, maana najuaga nitaingia mbinguni mbele yake. Amen. Si mimi ni pastor. Vile nakuaga kwa altar na yeye ako pale nyuma, nitaingia mbele. Lakini nikamwambia nitashukuru kuangalia tu nione umeingia mbinguni, maana hii wokovu mimi ndiye nimeokoka. Amen. Na yeye ananiambiaga ameokoka, lakini ukweli wa kana kwamba ameokoka ni yeye anajua. Me I don't know. Kwa hivyo wokovu sio wetu, wokovu ni wangu. Wokovu sio wa holiness, wokovu ni wako. Sio useme ya kwamba wamama wa holiness wanafanyanga. Hapana, wachana na wamama wa holiness. Wewe kaa kama mama anaenda mbinguni. Tuko pamoja? Wachana na wazee wa holiness. Wewe kaa kama mzee anaenda wapi? Mbinguni. Ili wazee wasipoweza kumtii na kumheshimu Mungu vilivyo, wewe mheshimu Mungu na ukae kulingana na mapenzi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ruth, uanzie Ruth. Kitabu cha Ruth unaweza anza hapo 1 uendelee hivyo. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ruth haswa from number 10, 1 from number 10 inaongea kuhusu vile ambavyo Naomi walipoenda kule Moab, vijana wake walikufa, walikuwa wameoa, na kuna wale wasichana walikuwa wameolewa, Orpah na Ruth. Na Bible inasema ya kwamba Ruth akawaambia kwamba kwa sababu sasa nataka kurudi kwetu na vijana waliokuwa wamewaoa wameenda, mimi nataka kufanya huu uamuzi, nyinyi mrudi, mimi niende. Bwana atukuzwe. Ati walilia sana, alafu wakamhug, praise the name of the Lord, na wakambusu wakalia sana. Lakini mmoja wao ambaye anaitwa nani? Ruth, akamwambia mam, mimi huniachi. Praise the name of the Lord. Walikuwa wawili, lakini Ruth akaamua akasema, mimi huniachi, mimi tunaenda na wewe, na watu wako watakuwa watu wangu, mahali utakufia ndio nitakufia. Praise the name of the Lord. Akamwambia utakako kwenda mimi nitaenda. Ruth akafanya uamuzi, lakini Orpah alibusu mama yake akarudi. Kumbuka ya kwamba kizazi cha Moab kilikuwa kizazi chenye laana. Kama haujui kule Moab ilitoka, kilikuwa kizazi chenye laana, kwa maana wakati Mungu alikuja kuharibu Sodom and Gomorrah, wakati Mungu alitupa moto kwa sababu ya dhambi zao, Bible inasema ya kwamba walipokuwa naenda waliambiwa wasiangalie nyuma, lakini walipo mke wa nani? Kumbe mnajua. Akafanya nini? Akawa jiwe la sukari. Eh? Yeah? Ah, kumbe mnajua. Praise the name of the Lord. Sasa Lutu alienda kwenye mlima huo akiwa peke yake, ama alienda mji huo akiwa peke yake? Hakwenda na mke, alienda peke yake, maana mke ameangalia nyuma. Bwana asifiwe. Matatizo na shida zikaanza kutokea. Bible inasema hakukuwa na vijana wengine huko. Wakati wasichana waliangalia wakaona mzee anazeeka, amen, wakajipanga, wakauliza, sisi tutazeekea hapa na sisi ni virgins, amen. Hatukujichanganya kule Sodom, sisi ni virgins, alafu tukufe hapa? Hapana. Bible inasema walitengeneza pombe, mvinyo, wakapea baba yake. Babake akalewa vizuri. Yule alikuwa firstborn akaambiwa ya kwamba enda, mzee ako sawa. Mundu muge na mzee amelewa. Kwa hivyo alipoingia mzee, kwa sababu kwa muda mrefu, haleluya, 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 mzee akaona Mungu amemkumbuka bila kujua ni nani huyu wako naye. Msichana akapata mimba, na alipopata mimba, wa pili naye wakapanga, naye wa pili naye wakampatia pombe. Mzee anafurahia, hata ikikuja anajua tu kile kitaendelea, hana shida. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kizazi hiki cha Moab kilitokana na watu kulala na baba yao. Mnasikia? Uzao wa Moab ulikuwa uzao ambao umelaaniwa, kwa sababu wasichana walilala na baba yao wakapata mimba na wakazaa watoto, ndio waliitwa Moab. Kwa hivyo ilikuwa familia ambao ama kizazi ambako kimelaanika. Lakini wakati ambao Naomi alienda kule akiwa mtu ambaye amebarikiwa, hebu shika vizuri, akiwa mtu ambaye amebarikiwa, huyu msichana ambaye anaitwa Ruth alijua ya kwamba hii ni nafasi Mungu amenipatia, angalau laana yangu iondoke na niitwe mbarikiwa. Akaolewa na kijana ya Naomi. Wakati aliona ameolewa na kijana ya Naomi, akajua surely God atachange maisha yangu. Lakini Orpa alikuwa naona tu ni kawaida, kuolewa ni kawaida, kuachwa ni kawaida. Yeye akasema, hutaniacha hii nchi ya laana, hutaniacha kwenye huu ukoo umelaaniwa, twende na wewe. Wakati walienda naye Bethlehem ya Juda, wakati walifika, mambo ikaenda vile ilienda. Alienda akakutana na kijana alikuwa anaitwa Boaz ambaye ni wa ukoo wa Naomi, akaweza kuolewa na huyo kijana. Praise the name of the Lord. Alipoolewa akamzaa mtoto ambaye anaitwa Obedi. Praise the name of the Lord. Hello? Wakati ambao aliolewa na akazaa mtoto na ameingia sasa kwa hiki kizazi, na Bible inasema wakati ambao umeshikana na mwanamke, amen, na mmenini, munakuwa mwili moja. Kwa hivyo akatoka kwenye familia ya kulaanika. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tarehe kama sasa Pastor Beth ameshaolewa. Sasa Pastor Beth kabla hajachukua, okay, Pastor Beth tuhujie nawe kidogo. Amen. Pastor Beth kabla hajaolewa ulikuwa unaitwa Beth nani nani?
Beth Wamaitha Karima.
Beth Wamaitha Karewa. Kwa hivyo alikuwa familia ya nimokwaria ka ni Karima
Karima.
Kamlima Kahili, alikuwa familia Karema. Bwana asifiwe. Baada ya yeye kuolewa
Sasa naitwa Beth Wamaitha Mosen.
Beth Wamaitha Mose. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati Ruth aliolewa alitoka kwa familia ya Karema. Wacha seme sasa Karema ndio ilikuwa Moab. For that wakati ambao ameoleka na Boaz, amekuwa sasa wa familia ya Boaz. Kwa hivyo ametoka kwa laana akaingia kwa baraka. Praise the name of the Lord. Wakati unaweza ukaketi sasa, Pastor Beth, wameelewa. Wakati alitoka kwa laana Akaingia kwa baraka, akabarikiwa na mtoto. Kule kwenye nchi ya laana alikosa mtoto. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Lakini alipoingia kwenye hii familia ya watu ambao wamebarikiwa, alibarikiwa mpaka na mali. Kule walienda kila kitu ikaisha. Na Ruth akabarikiwa akawa mdosi yule mkubwa kwenye area hiyo yote. Yale mashamba yalikuwa makubwa sana, yalikuwa ya huyu kijana alikuwa anaitwa Boaz. Kwa hivyo yakawa mashamba ya Ruth. Kwa sababu ya nini? Ametoka upande wa laana, ameingia upande wa baraka. Praise the name of the Lord. Lakini ni nini kimemuigiza kwenye baraka? Ni nini kimechange maisha yake? Ni uamuzi alioufanya wa kumfuata Naomi. Praise the name of the Lord. Uamuzi ulionao ndio utafanya maisha yako yawe mazuri ama yawe matamu ama yawe machungu. Ni uamuzi wako. Praise the name of the Lord. Ruth, saa hii ukiangalia katika kitabu cha Matthew, anaitwa shosho wa Jesus Christ kwa sababu ya uamuzi aliyoamua. Orpah hasikiki tena alienda wapi kwa sababu ya uamuzi wake. My friend, haya maisha si ya ushirikiano. This salvation si ya ushirikiano. Amen. Uamuzi ni wako mwenyewe, na ukifanya uamuzi wako mwenyewe you will see the hand of God. Na ninataka niwaambie wale wote wenye kunisikia, mbele yako kuna mambo mema, mbele yako kuna mambo matamu. Hata kama leo unapitia mambo mazito sana, wewe Mungu alikuwa ananiambia nikwambia kwamba alifuruga mambo kule ulikuwa, ndio ukuje hapa Mungu akuunganishe na baraka. Praise the name of the Lord. Mungu alifuruga mambo na huko ndio ujipate holiness, uunganishwe na baraka, ndio umalizie vizuri kama Ruth. Praise the name of the Lord. Ingawa tangu ukuje mambo labda hajakuwa mazuri vile, lakini yatabadilika na yatakuwa mazuri. Kwa sababu ya nini? Uamuzi wako utayafanya mambo kuwa mazuri. Mtu afanye mkono hivi, sema mbele yangu kuna mema, si juu. Kwani unaenda na wapi? Mbele ni wapi? Na watu wengine wanafanya hivi, si tumesema hatuendi juu haraka. Hebu fanya hivi, sema mbele yangu kuna mema. Tena sema mbele yangu kuna ushindi. Sema mbele yangu kuna mali. Sema mbele yangu kuna manyumba. Sema mbele yangu kuna kazi. Sema mbele yangu kuna mema. Yesu shangwe na vigelegele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo uamuzi wako, my sister and my brother, utayafanya maisha yako ya baadaye yawe mazuri. Kutoka leo, wachana na mwenzako. Amen. Tafuta Mungu kivyako. Amen. Kaa kulingana na vile Mungu anavyosema. Usiende na kikundi, enda peke yako. Bwana asifiwe. Nimalize na hii. Wakati Zakayo alitaka kumuona Jesus, alielewa ya kwamba hawa watu ambao niko na wao ni warefu kuniliko, nitafanya nini? Acha nitumie akili. Huyu mtu sijuangi anaenda wapi. Huyu mtu ni mrefu, yeye anaona Yesu, mimi ndiye sioni Yesu na ninataka kumuona Yesu. Bible inasema alipofikiria alichomoka katikati yao. Ambia mwenzako chomoka. Mwambie chomoka katikati ya hiyo group. Mwambie tena, mwambie chomoka. Sasa wapendwa, niliona kama sasa yule pastor alikuwa hapa anaitwa Pastor Joseph, alisema kila kitu mnafanya vizuri, mahali pamoja tu ndio mmeanguka mtihani. Akaulizwa wapi? Wazee kutoibia Mungu kwaya. Wazee hoye! Bwana asifiwe. Amen. Na tuko hapa, kazi yetu ni kupiga makofi, lakini tunaweza weka base kwa ile kwaya ya wamama, kwa ile kwaya ya vijana unapata ni wadada. Alafu wadada wakiinuliwa, wanaume wanaanza kuleta mambo. Halo? Kwa nini unaona boy child Hata kama John uliwatetea wakati wa Muratha alikuwa hapa. Boy child inaachiliwa kwa sababu yenyewe imejiachilia. Halo? Zamani kama mimi nilikuwa navaa mpaka nguo ya kwaya kule kwetu kanisani kwa Independent. Tunaimba hivyo, utavuna ulichopanda. Na nilikuwa najua hizo sauti zote. Utavuna ulichopanda, utavuna. Na Yesu ndiye mchunga. Hiyo si bass. Hiyo si bass. Kwa hivyo nilikuwa naelewa hizi sauti zote. Yaani wewe ni sauti yako hau understand ama ni nini? Hebu muangalie kidogo, muimbie kidogo, labda hajui. Ainge moigaga agima. Usitukanane tafadhali. Please usitukane mtu. Umeiba hapo na umemwambia hivyo. Ha? Lakini wacha tuibe, si ni huyo mwimbaji aliimba. Haya sasa tuimbe kwa sababu ni mwimbaji aliimba. Lakini hata unaweza shindwa, huyu ni mtoto asiibe kwaya ama asimuibie Mungu. Ainge we muibie tu alafu tumalize. Ainge moigaga nĩ agima nane aingĩ moigaga matirĩ cia kwaya ndũrĩ kĩheo we.
Aheirwo kĩrĩa wetĩkirie.
Yani, wacha nikuulize my friend, hauna hiyo gift ya bass or tenor or soprano? Hebu geukia mwenzako mwambie hapana, lazima tuamue. Praise the name of the Lord. Sasa Zakayo alichomoka katikati ya wale wengine, akasema mimi nataka kumuona Jesus. Akachomoka. Nikasema chomoka katikati yao. Alipochomoka alipata mkuyu akapanda. Na tena kitu kingine alifanya ni kwa sababu unajua niliwaambia kwamba kuna watu hapa ni marafiki zangu na ninawapenda sana, lakini every time tukitembea miguu wananitesa. Amen. Kwanza tukienda kama nini, kama town, naendaga kama ni nini iko karibu kuanza, inaitwa nini hii kumkumbubagia eh? Na masaa Bwana asifiwe. Ukituona town vile tunatembea, mimi natembea hivi, nitatusereiwo nikefidi eh? Kwa sababu huyu mtu mwana ni mrefu anakanyaga hivi hivi hivi, mimi nami ni mfupi, kwa hivyo ninaenda hivi. Amen. Kwa hivyo Zakayo akajua ya kwamba nikienda spidi ya hawa watu bado sitafika pale. Kwa hivyo Zakayo akajipanga akaenda na speed. Biblia inasema ya kwamba akakimbia, akaupata mti wa mkuyu akapanda juu. Amen. Ambia mwenzako maisha ni kujipanga. Mwambie plan yourself bana. Hebu muongereze kisungu kidogo, mwambie kama unataka kumuona Mungu mwezi wa 11. Na nasema uongee kisungu ndio utajua sasa kama ataenda Amerika. Ongea na yeye ujue kama ataenda Amerika. Mwambie lazima ujipange na unaongea na kisungu. Ha? Bwana asifiwe. Umemwambia? Hebu mwambie tena. Watu wengine wanangoja tu waambiwe. Sasa wewe umeambia na ambiwa na wewe. Na yeye mwambie. Halo? Wakati alijipanga na akakimbia, aliweza kupanda mkuyu na akamuona Yesu. My friend, if unataka kuona Jesus, jitenge na wale wengine. Kuwa mtu wa kutafuta Mungu kivyako. Praise the name of the Lord. Na ujue ya kwamba hakuna mtu duniani ambaye ataweza 100%. Watu wengine watafikisha 60, hapo pengine ni pako na Mungu. My friend, Mungu ndiye tu anaweza kukuinua kutoka hapa akufikishe hapa. Kama ni mwanadamu atakufikisha hapa, aone unakuja sana, aseme amechoka, urudi chini. But God Akikuinua utaenda kabisa. Wacheni tufanye uamuzi ulio mzuri. Wacheni tutumikie Yesu. Wacheni tuimbe kwaya. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tusikae kama wao, wacha tukae kama vile Yesu anavyosema. Tusigojee waende ndio tuende, wacha twende watufuate. Bwana atukuzwe. Wacha tukutane. Ambia mwenzako tutakutana mbele. Mwambie from today tukutanange mbele. Muonyeshe tafadhali. Bwana asifiwe. Hebu mwambie utaniona mbele mimi. Wewe kaanga tu hapa. Praise the name of the Lord. Na ninaamini tukifanya uamuzi ulio bora, Pastor Ben, we will see God. And mwezi huu tunaingia wa 11 ni mwezi wa kumuona Mungu. Amen. Kwa wale wote wataamua ni mwezi wa kumuona Mungu. Na Disemba inapofika watu watukuangalia waseme shwari, huyu amebarikiwa. Mwezi wa 10 hakuwa hivi, lakini mwezi wa 11 kuna kitu kimetendeka. Sema yes! Ninakuandaa usipitwe na baraka ya mwezi wa 11. Ninakuandaa usipitwe na ushindi wa mwezi wa 11. Ninakuandaa usipitwe na huo muujiza wa kifedha. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya mwezi wa 11. My friend, amua! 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 You see the heart of God. Bwana atukuzwe. Sasa wapendwa, nitashinda hapa nikiwaambia muamue. Nyinyi mtaamua. Kama utaamua, you will see the heart of God. Amua kutii Mungu. Amua kukaa kulingana na mapenzi yake. Amen. Amua kusupport kazi ya Mungu. Amua kuomba. Amua kuingia church mapema. Amua kuwa intercessor. Amua kuishi maisha ya uteuwa na utakatifu. You will see the hand of God. Na nilipofikisha hapo, nikamuita Pastor Ben amalizie, alafu aite Pastor Steve wagawane hizo dakika na tukamaliza. Na nilipomaliza nilitoka nikarudi kwa ofisi nikawaacha.